Naam, mtazamaji, sasa yule ambaye ni seneta wa Busia namzungumzia Mheshimiwa Okiya Omtatah ameweza kufunguka na kufichua siri hii ambayo imeweza kuacha Wakenya wengi vinywa wazi. Kulingana na seneta huyu amesema kwamba maisha yake kwa sasa yamo hatarini. Kulingana na seneta huyu anasema kwamba siku ya leo ama usiku kuamkia leo kuna watu ambao waliweza kuvamia ofisi yake na wakaweza kuiba vitu katika ofisi yake. Taarifa pia zinaeleza kwamba familia ya Okiya Omtatah kwa sasa imo hatarini. Hii ni baada ya watu wasiojulikana kuweza kuvamia ofisi yake na kuweza kuiba vitu kadhaa na pia kuweza kuwashambulia wale ambao walikuwa ni walinzi. Taarifa hii inajiri wakati ambapo tunakujua kwamba Okiya Omtatah aliweza kuwasilisha kesi mahakamani ya kuweza kupinga mswada wa fedha mwaka 2023, na wengi wa Kenya wanasema kwamba huenda serikali labda inajaribu kumuwinda yule seneta ambaye aliweza kupinga mswada wa fedha mwaka 2023, ambapo hadi kufikia hivi sasa ni kwamba bado mswada wake Rais William Ruto ambao uliweza kuwasilishwa bungeni na ukaweza kupitishwa bado umeweza kuzuiliwa na mahakama hadi pale ambapo kesi yake Okiya Omtatah itaweza kusikizwa. Lakini taarifa za sasa, taarifa za kuaminika ni kwamba Okiya Omtatah ametangaza hatari ya maisha yake akisema kwamba kuna watu ambao waliweza kuvamia ofisi yake na akisema kwamba watu hao hawajulikani, lakini waliweza kuvamia ofisi yake na hata wakaweza kuiba vitu kadhaa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo seneta huyo anasema kwamba maisha yake yamo hatarini. Nipatie comment yako pale chini, na kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.